Mpango au ni mahusiano ya sisi kama taasisi ya serikali, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, yani TACAIDS, lakini pia tukishirikiana na wenzetu wa GGM, Geita Gold Mine, kwa ajili ya kufanya fundraising, yani kukusanya fedha zinazosaidia katika masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi hapa nchini. Na niliye mbele yenu naitwa Dr. Leonard Maboko, ni mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, na nimekuwepo sasa hivi kwenye taasisi kwa miaka 6. Kwa hiyo ninajua ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa huu ushirikiano kwa kifupi ni kwamba tumekuwa na mahusiano na GGM kwa takribani au zaidi ya miaka 20. Na lengo likiwa ni kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa shughuli za kudhibiti ukimwi Tanzania kupitia kitu tunaita PPP, Public Private Partnership, ushirikiano kati ya public institution pamoja na private. Kwa hiyo hao wenzetu ni private, GGM, na sisi ni public, yani kama taasisi ya serikali. Sasa huu ushirikiano umekuwa na historia hii ya miaka takriban 20, na miaka ya mwanzoni ilikuwa zaidi ni kupanda mlima Kilimanjaro, kupanda. Lakini sasa hivi kuna shughuli mbili kubwa zinatokea: kupanda mlima Kilimanjaro, lakini na kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa baiskeli. Kunakuwa na kundi ambalo linapanda mlima, jingine linazunguka mlima Kilimanjaro kwa baiskeli. Lakini hawa wanaopanda wanakuwa wamedhaminiwa na makampuni na taasisi mbalimbali. Sasa kupitia ule udhamini tunakusanya fedha. Labda tu niseme tu kwa haraka kwamba katika miaka hii 20 sasa hivi tumeshakusanya takribani milioni kama 5-6 US dollars, yani hela za Kimarekani milioni 5 hadi 6, ambayo ni karibu bilioni 11.5 au 12 za Kitanzania. Sasa huu unaweza ukaona kwamba jinsi ambavyo kweli hela hii imekuwa ikikusanywa inasaidia katika kufanya mfuko au kufanya hela za kufadhili shughuli za ukimwi ziweze kupatikana. Najua sio kwamba hela pekee zinazotegemewa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za ukimwi, lakini hii ni moja ya modo, na nitasema hapo baadaye kidogo kuzungumza jinsi ambavyo private sector inaweza ikahusika pia katika shughuli kama hii. Sasa niwashukuru ndugu zetu wa GGM ambao waliliona hili, kimsingi walilianzisha wao kwanza, yalikuwa ni maono ya GGM, lakini baadaye wakaona umuhimu wa kufanya kazi kwa karibu na serikali. Sasa katika kipindi chote hiki, huko nyuma ilikuwa fedha inawekwa moja kwa moja kwa watu NGO mbalimbali. Kulikuwa na NGO ambazo tayari zinajulikana kwamba au kuna vikao vinakaa zinapewa NGO kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za ukimwi. Lakini kwa awamu ya mwisho kabla ya hiki kipindi cha COVID, hiki kipindi cha COVID kwa miaka kama miwili nafikiri sasa hivi hatujafanya kupanda mlima Kilimanjaro tena au kufanya hii fundraising activity. Lakini kwa mwaka huu baada ya kuwa swala la uviko limekuwa linaonekana sasa hali inavyoelekea ni hali njema, basi tumelifufua tena hili jambo. Sasa miaka miwili kabla, ile wakati tulivyofanya mara ya mwisho miaka miwili nyuma, ilikuwa fedha zililengwa, tulikuja na mkakati mzuri zaidi kwamba tuna identify watu, tunawaalika NGOs mbalimbali, tunawapa hela ambayo labda milioni 10 hadi 20 au 30 au 50 kulingana na andiko ambalo wanafanya. Tunazihamasisha NGOs ambazo kwa kawaida huwa hazipati hela nyingi sana kutoka kwa wafadhili, ziapply katika mfuko huu. Na tayari tuna kikao, tuna bodi ambayo huwa inasimamia na tunawahusisha wataalamu ambao wanaweza wakasaidia serikali na upande wa ndugu zetu GGM kwa ajili ya kuzichagua zile ambazo taasisi zinaweza kupewa fedha. Kwa hiyo fedha hizi zilitumika miaka miwili mitatu iliyopita, zikapewa NGOs kama 20, NGOs 20, na katika hizo nafikiri 6 zilikuwa ni kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, yani watu ambao ni waviu. Na actually waviu wamefanya kazi nzuri sana katika tathmini yetu. Wale waliopewa hizi fedha wamezitumia vizuri sana, na hata NGO zingine zimetumia vizuri.
Tathmini imefanyika hivi karibuni, tumeona kwamba ni kweli zinasaidia katika kudhibiti au kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi hapa nchini. Lakini sio eneo pekee linalofadhiliwa. Kuna ufadhili mwingine sasa hivi kupitia hii fedha inatengwa kiwango cha pesa kinaingia kwenye mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi nchini. Wananchi pamoja na nyewe waandishi mmekuwa mkisikia kitu kinaitwa AIDS Trust Fund. Serikali tangu mwaka 2015 ilianzisha mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi Tanzania. Kwa hiyo sasa kupitia huu umoja wetu tumekuwa pia kuna kiwango ambacho kinaingizwa kwenye mfuko moja kwa moja, ambapo na wenyewe kuna namna mbalimbali ambavyo mfuko una sheria zake na taratibu ambazo kutokana na bodi inayosimamia huo mfuko inaamua matumizi ya hizo fedha. Sasa unaweza ukaona kwamba ni jambo ambalo ni jema, na niweze kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana GGM kwa ajili ya huu mpango na kuruhusu kwamba hata ufadhili wa ule mfuko. Mwaka jana kwa wale ambao walikuwepo kwenye shughuli zetu za ukimwi duniani kule Mbeya, nafikiri mtakumbuka kwamba GGM walikuwa ni moja ya makampuni tuliwatambua kwa ajili ya mchango wao katika mfuko. Tulikuwa na harambee ya mfuko, tulitambua GGM mchango wao, na pamoja na kwamba mwaka jana hatukupanda mlima, lakini bado alikubali kuweka fedha kwa ajili ya mfuko huu, japokuwa tulikuwa hatujakusanya kwa ajili ya kupitia upandaji mlima. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu wa GGM, na nichukue nafasi hii sasa kama nilivyosema kwamba kuweza kutoa rai kwa makampuni mbalimbali yanayofanya shughuli za biashara nchini. Sio tu ndugu zetu ambao wanafanya upande wa uchimbaji wa madini na hasa dhahabu, gold, lakini hata makampuni yanayofanya biashara nyingine. Tunahamasisha waje wazungumze na serikali, wazungumze na sisi namna bora ambavyo wanaweza wakachangia. Sasa nina habari njema kwamba kwa watu ambao wanachangia mfuko, sasa hivi serikali imeshapitisha sheria, imefanya marekebisho kwenye sheria ya kodi, kwa maana ya kwamba mtu anayechangia mfuko anaweza au sio anaweza, anapewa exemption. Yaani hiyo hela aliyochangia inapunguzwa kwenye hela zake za kodi kwa serikali, kwa maana kwamba anakuwa exempted. Kwa mfano mtu kwamba unadaiwa kodi ya milioni 100, wewe milioni 50 umechangia kwenye ukimwi. Sasa hivi serikali inatambua hiyo 50 inaingizwa kwenye mahesabu yako, inatolewa kama ulichangia kwenye mfuko, inatolewa katika hesabu zako za kulipa kodi kwa serikali. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri na linatia hamasa sasa, na ndio maana naendelea kuhamasisha makampuni, kama ni kwa kupitia hii GGM ni modo mojawapo, lakini nimehamasisha hasa hata kwa kutoa hela zao kutoka kwenye mapato yao kama kampuni. Sasa hivi ile pesa inakubalika kama vile umelipa kodi, kwa maana kwamba unapunguziwa kwenye hela yako ya kodi kwa kiwango kile kile, 100%. Kiwango kile kile ulichotoa kinapunguzwa kwenye kodi unayolipa kwa serikali. Kwa hiyo hii ni fursa kwamba tunahamasisha private sector kuweza kuchangia. Na haya tunasema kwa sababu haya yote tunayaita ni domestic financing, yaani uchangiaji wa fedha za ndani katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kwa muda mrefu shughuli za ukimwi mnasikia tunachangiwa na mashirika kutoka nje. Sasa hivi tuna watu kama PEPFAR pamoja na Global Fund ambao ni wachangiaji wakubwa katika mapambano dhidi ya virusi hapa nchini. Sasa nchi, mwelekeo wa serikali ni kuendelea kuwa na vyanzo vya ndani vya kuchangia. Sasa unapokuwa na makampuni ambayo yako ndani ya nchi yanatusaidia kwa namna mbalimbali. Hawa ni kwa sababu ya historia wamekuwa wakichangia kwa mfumo huu, lakini hata wao tena wakitaka hata zaidi ya hicho kwenye ile kodi wanaolipa wanaruhusiwa pia kwamba zaidi ya ile fedha ambayo tunachangia kupitia upandaji wa mlima Kilimanjaro ambao moja kwa moja yenyewe inakwenda kwenye shughuli za ukimwi ambao ni pamoja na mfuko. Lakini hata wakitaka wao GGM kusema okay, kuna hela nyingine kutoka kwetu tunachangia, inaweza inakubalika pia kama sehemu ya Kodi wanaolipa kwa serikali. Sasa hii sio tu kwa ndugu zetu wa GGM, tunatoa rai kwa makampuni yoyote ya private kwamba yaweze kutusaidia ili kwamba tuweze kuwa na fedha. Fedha zinahitajika, bado matumizi yanahitajika na kwa ajili ya kupambana dhidi ya virusi vya ukimwi, na kuna maeneo ambayo huwezi hata kama unapata hela za mfadhili huwezi ukayafikia kwa 100%. Kwa hiyo uhitaji wa fedha bado upo, na ndio maana tunaendelea kusisitiza jambo hili. Labda tu nimalizie tena kwa mara nyingine kuwashukuru ndugu zetu wa GGM kwa ajili ya utayari tena kwa mwaka huu kwamba tuendeleze. Waswahili wanasema tunaanzia tulipoishia. Kwa hiyo miaka miwili mitatu iliyopita, baada ya kuwa hatuna sasa hivi kuna upungufu wa, kuna kupungua kwa uzito wa uviko, basi ni wakati mwafaka tena kwamba tuendeleze kule ambapo tulikuwa tumeanza, na kwa ushirikiano wetu naamini kabisa kwamba GGM wataendelea kuwepo pamoja na sisi kwa uhai wao wote wa kuwepo hapa Tanzania. Na kwa maana hiyo yeye mwenyewe atakwenda kuzungumza kila ambacho wako tayari kuendelea kukifanya na yale ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo mabilioni ya fedha ambayo yamekusanywa kupitia huu mpango, kwetu sisi kama serikali tuna appreciate. Labda tu nimalizie sasa kwa kusema kwamba mwaka huu tutakuwa tarehe 14 mwezi wa 7 tutakuwa pale Moshi kwa ajili ya usiku ambao tutakuwa tunasema ndio fundraising dinner. Wale watu ambao wamekubali kufadhili wapandaji ili kuchangia kupatikana kwa fedha, tutakaa nao, tutakuwa na chakula cha pamoja cha jioni pale kwenye jiji la Moshi tarehe 14, na tarehe 15 mwezi wa 7 tutakuwa na event ya asubuhi na mapema ya kuwaaga wale wanaopanda mlima Kilimanjaro na wale wanaozunguka mlima Kilimanjaro kwa baiskeli. Kwa hiyo tunasema flag off ceremony, yani ni kuwapungia mkono, yani bendera wanainua juu kwa ajili ya kuwaaga wapande mlima. Wanachukua siku takriban 6-7. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 7 tutakuwa tunarudi, tunakwenda kuwapokea wale wanaoshuka na wale wanaomaliza mzunguko wao wa baiskeli kule kule Moshi. Na kupanda tunaanzia kwenye geti la Machame, na wengi wale wanaojua kupanda mlima Kilimanjaro wanasema njia ya Machame ndio njia ngumu. Na hiyo nafikiri mwenzangu sijui kama atapata muda wa kulielezea, kwa sababu alishawahi kupanda mlima Kilimanjaro yeye na anaweza akalielezea vizuri experience yake, lakini ni njia ngumu. Lakini hiyo ilichaguliwa makusudi kwa sababu ya kuona jinsi ambavyo mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi ni njia ngumu pia. Ni watu kutoili, ni watu kujitoa, ni watu kuwa sehemu, kutaka kufanikiwa kwa njia ambayo unajitolea. Sasa ile dhana ya kujitolea basi ndio ikachaguliwa route ambayo ni very complicated. Labda Manase kwa sababu alishawahi kuongoza hilo jahazi anaweza akatuambia vizuri. Lakini siku ya kuwapokea tunawapokea kutokea kwenye geti la Mweka. Geti la Mweka ndio wanakoshukia. Tutakuwa tunawapokea pale asubuhi ya tarehe 21. Na tuna wageni rasmi, tunaendelea kufanya mawasiliano, na kama Mungu akisaidia tutakuja nafikiri tutakuwa na press conference nyingine kule wapi Moshi siku ya tarehe 5, na tutakuwepo na mkuu wa mkoa kule. Tutakuwa nafikiri tumepata confirmation ya wageni rasmi na tutaweza kusema wageni rasmi, lakini ni viongozi wakubwa serikalini, na tumeendelea kupewa ushirikiano wa high level political leaders katika shughuli kama hizi. Kwa hiyo nyie tuaminini tu kwamba ni event ambayo itakwenda kuwa ni nzuri, na naamini tena mwaka huu tutakusanya hela za kutosha ili kwamba tuendeleze mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Nashukuru, na sasa nafikiri nimkaribishe mwenzangu.
Madokta, mimi naitwa Manase Ndoroma, nafanya kazi Geita Gold Mine kama meneja mwandamizi nayesimamia idara ya ubia kwa maana ya partnerships. Lakini pia ndiye meneja mradi wa Kilimanjaro Challenge Against HIV AIDS. Sisi kama mnavyofahamu Geita Gold Mine ni kampuni ya kuchimba dhahabu. Na mtu anaweza akajiuliza kuchimba dhahabu na ukimwi vinahusianaje?
Sisi kama AngloGold Ashanti Geita Gold Mine tunafanya shughuli zetu za kibiashara tukiongozwa na tunu mbalimbali, kwa maana business values, na moja ya tunu hizo inasema kokote ambako tunafanya shughuli zetu za uchimbaji wa dhahabu lazima tuhakikishe kwamba jamii inafaidika kwa uwepo wetu. Sasa tafsiri ya kwanza ya dhana hiyo ni kwamba lazima uhakikishe unalipa kodi zote ikupasavyo kwa mujibu wa sheria. Lakini huwa tunaenda mbele zaidi, tunasema pamoja na kulipa kodi kwa mujibu wa sheria, lazima pia tuonekane tukichangia ustawi wa jamii inayotuzunguka. Na jamii inayotuzunguka kwa sisi ni Tanzania nzima kwa kweli, ukianzia Geita yenyewe. Kwa chini ya dhana hiyo sasa, tangu mwanzo wa shughuli zetu za uchimbaji mwaka 2000 likaja wazo la kwamba tunaweza kufanya nini kusaidiana na serikali kupunguza athari za ugonjwa wa ukimwi nchini. Na mtakumbuka kiwango cha maambukizi na ukubwa wa tatizo kwa wakati ule nadhani ilikuwa ni kubwa zaidi labda kuliko hata leo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo kila unapowaza habari ya afya, cha kwanza kinachokujia ni ukimwi, hasa kwa sababu hata wafanyakazi wengi wa sekta ya migodi walikuwa wameathirika, wengi walikuwa ni vijana na walioko migodini wengi ni wa umri huo. Kwa hiyo tuliona uzito wa tatizo la ukimwi kijamii na kiafya, lakini pia kiuchumi, kwa maana kwamba ukimwi ulikuwa unapunguza uwezo wa nguvu kazi kwenye uzalishaji. Kwa hiyo likaanzishwa hili wazo la kusema hebu tunapotenga fedha za kusaidia jamii kila mwaka tukumbuke pia na swala la ukimwi. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa miaka yote ambayo imepita, Daktari amesema vizuri sana. Na juhudi hizi tunazofanya na serikali kupitia TACAIDS ni sehemu tu ya mambo mengi ambayo tunafanya kwa kusaidia jamii. Tunafanya pia miradi ya elimu, miradi mingine ya afya, miradi ya miundombinu, na kwa sasa angalau nikihesabu kwa miaka mitatu minne iliyopita tumekuwa tukitenga jumla ya shilingi bilioni 9.2 mpaka bilioni 11 kila mwaka kusaidia miradi mbalimbali ya kijamii ukiachilia mbali kodi. Na katika hizo sasa kuna fedha ambazo zinaenda kwenye mfuko huu wa ukimwi. Kama nilivyosema dokta, ni kweli kwamba kwa takriban kila mwaka tangu mwaka 2002 tulikuwa tunafanya zoezi hilo la watu kupanda mlima Kilimanjaro kwa nia ya kukusanya fedha, lakini kwa nia kama nilivyosema vizuri kuonyesha mahusiano ya changamoto za upandaji wa mlima na changamoto za mapambano ya ukimwi. Kwa waliokwisha panda ule mlima, ukifika kule kileleni ambako inaaminika ndo kilele cha juu kabisa kuliko vyote katika bara letu la Afrika, namna unavyojisikia ni ushindi mkubwa sana. Lakini ukijiuliza ulivyoanza safari kutoka Machame mpaka kule Uhuru Peak, umejifunza uvumilivu, umejifunza nidhamu ya kuwasikiliza viongozi wako, umejifunza namna ya kusikiliza mwili wako, umejifunza kanuni ambazo nadhani ni kama za kijeshi hivi kwamba mkiambiwa nendeni kwa mstari mmoja ni mstari mmoja kweli. Sasa yote haya kama alivyosema dokta vizuri, una translate kwenye habari nzima ya ukimwi ilivyo. Pambana na ukimwi kuna kujinyima, kuna uvumilivu, kuna kujiongeza pia, na yote hayo unahitaji ili uweze kufika kileleni. Na ndio tunasema tutakapofanikiwa sisi kupata zile 03 ndipo tutakuwa tumefika kilele cha mlima Kilimanjaro. Labda ndipo mamlaka zitafikiria namna nyingine ya kufanya, maana tutakuwa tumeshinda ukimwi. Kwa kuamini kwamba hii vita bado inaendelea, tutaendelea kufanya hili zoezi kila mwaka. Ni kwa bahati mbaya kwamba kwa miaka miwili iliyopita, kama nilivyosema dokta, tumeshindwa kwenda kwa sababu ya janga lingine jipya ambalo tulikuwa nalo la COVID, kwa sababu upandaji unahusisha mambo mengi ambayo kwa njia moja ama nyingine yangeweza kusababisha maambukizi. Kwa sababu mnakuwa wakati mwingine mnatembea in single file, mnakuwa karibu karibu, mnapokuwa kwenye yale mahema kila jioni mnapata briefing, mnakaa karibu karibu. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuahirishe kwanza mpaka tukapata maelekezo mengine, na sasa tunafurahi kwamba kwa mara nyingine tumerudi kwenye mstari. Sisi GGM kama kampuni tuna commit kwamba tunaendelea na tutaendelea kuwa sehemu ya hii juhudi kwa sababu ni sehemu ya waanzilishi, na kwa bahati nzuri ni juhudi ambayo imepata sio tu baraka lakini pia support ya karibu sana ya serikali. Hakuna mwaka ambao tumefanya kwa kumbukumbu zangu bila kuwa na serikali kupitia TACAIDS. Lakini pia hakuna mwaka ambao tumeshindwa kuwapata viongozi wakubwa kabisa katika nchi yetu kushiriki kuaga wapandaji ama kuwapokea.
Hiyo inaonyesha commitment kubwa ambayo serikali wanayo, lakini pia recognition ya kwamba tunachokifanya kina maana, na hilo linatupa moyo wa kuendelea kutenga fedha kila mwaka na kuhakikisha kwamba zoezi linaendelea. Niseme kidogo kuhusu fedha ambazo zilitengwa kwa mara ya mwisho kabla hatujaahirisha kwa sababu ya corona. Fedha tulizotoa kwa mara ya mwisho ilikuwa ni jumla ya milioni 800. Na nikisema tumezitoa maana yake zimetolewa na bodi ya wadhamini wa Kili Challenge ambayo ina wajumbe kutoka GGM na kutoka serikalini kwa maana TACAIDS. Zilitengwa milioni 800 zikatolewa kwa mashirika zaidi ya 20. Kama alivyosema Dokta, mashirika mengi ambayo yalipokea hizo fedha baada ya tathmini ya awali yameonekana kufanya vizuri sana. Na kwa hiyo kama mfuko tunashawishika kuendelea na utaratibu huo kwamba kila mwaka tutakusanya fedha na tutaitaarifu bodi tumepata shilingi ngapi, tutatangazia umma kusudi waombe. Wakishaomba kuna timu maalum ambayo inachuja maombi yale, na wakipata hiyo fedha wanafuatiliwa. Jambo ambalo niliseme ingawa kimsingi ni la TACAIDS, na hii niliseme kwa sababu nyie ni waandishi wa habari mtalipeleka. Tunapotangaza fursa za hii fedha, kigezo kikubwa kuliko vyote, na hii iende kwa mashirika yanayoshughulika na ukimwi nchini, ni kuhakikisha kwamba unaitumia ile tool inayoitwa Tomsha. Nalisema hili kwa sababu kuna watu waliomba wakakosa, wakalalamika, wakasahau kwamba kigezo tulichosema cha kwanza ni kutumia tool ya Tomsha, kwa sababu kwa maelezo ya TACAIDS, matumizi ya hiyo tool ndiyo yanayoifanya serikali na wadau wengine wajue kwamba kweli wewe upo na unafanya shughuli za ukimwi, unafanya kwa namna gani. Kigezo cha kwanza ni hicho. Vigezo vingine vinatajwa kwenye tangazo, kwa naomba ujumbe ufike kwamba watu watakapoona tangazo waombe, lakini wajipime kwanza kama wanafuata kweli utaratibu huo. Kama alivyosema Dokta, shughuli yetu kwa mwaka huu inafanyika katikati ya mwezi Julai. Ni mwezi mgumu kidogo kwenye kupanda, lakini tunaendelea kusema anayejisikia kupanda kwa nia ya kupanda na kuchangia asipande kwa namna nyingine, ila apande na sisi. Ukipanda na Kili Challenge umefanya mambo mawili. Umejenga CV yako, umejenga historia kwamba leo kufika mlima Kilimanjaro, lakini umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamechangisha fedha kusaidia watu wanaohitaji katika context ya ukimwi. Na nilisema hili kwa sababu najua ipo mifumo mingine ya upandaji. Unaweza ukapanda peke yako au na familia yako na marafiki zako wawili watatu, lakini nawasihi kwamba msiache kupanda na Kili Challenge kwa sababu unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Umepanda lakini pia umechangia shughuli za ukimwi. Nimalizie kwa mara nyingine kushukuru serikali. Tangu tumeanza nimeshalisema wamekuwa na sisi, lakini kikubwa ni hii recognition ambayo mnaiona. Dokta ametaja mara nyingi sana GGM akionyesha kuridhika na ku appreciate ambayo tunakifanya. Ni kweli kwamba kwa kumbukumbu tulizonazo sisi, Geita Gold Mine Limited inabakia kuwa namba moja katika sekta binafsi ambaye ameanzisha na ameendeleza juhudi ya makusanyo ya fedha kwa ajili ya ukimwi nchini. Inawezekana kuna takwimu zingine, lakini ninavyofahamu mimi sijasikia kampuni nyingine, iwe ni kwenye sekta ya uchimbaji ama sekta zingine, ambayo kwa mwendelezo imefanya shughuli hii kwa zaidi ya miaka 10, 15. Kwa hiyo tunachoahidi ni hicho cha kuendeleza. Lakini pia tunashukuru kwamba serikali imeendelea kurecognize mchango wetu, na hiyo inatupa nguvu ya kusema hatuwezi kuliacha hili kwa sababu serikali ambaye ndiye baba ana appreciate ambayo tunakifanya. Na kwa wale ambao watapenda kuchangia ama kupata taarifa zaidi kuhusu Kili Challenge, naweza nikataja website. Ukiingia pale utakuta taarifa nyingi, utakuta na contact za watu. Website yetu ni rahisi sana, ni www.ggmkilichallenge.com. Lakini kwa wale ambao mko hapa, mnaweza mkapata taarifa zingine zaidi baada ya hapa, tukawapa brochures, tukawapa contacts, lakini kubwa ni hicho. Na la mwisho kabisa, labda mtaliuliza, karibu kila mwaka tumekuwa na washiriki wanaotoka nje ya nchi. Ninapoongea na nyie sasa hivi tayari tuna washiriki watakaotoka South Africa, watakaotoka Australia, wameconfirm watu wa Guinea na watu wa Ghana, na mashirika mengine bado tunaendelea kupokea email zao, na wengine wameomba tuweke kwenye list ya mwakani. Sasa kama mtu anaweza akatoka Australia kuja kushiriki zoezi hili kutusaidia sisi wa Tanzania kupambana na ukimwi, kwa nini mwenyewe usione umuhimu wa kuwa sehemu ya hiyo juhudi?
Kwa hiyo niwahimize, kama unaweza kushiriki wewe ama jamaa yako ama kampuni yako ikakutuma, tunawakaribisha mje mchangie. Tungependa mfuko huu, kuona mfuko huu ukiendelea kuwa mkubwa zaidi, ukifanya makubwa zaidi, mpaka pale ambapo kama taifa tutafikia 0.3 tunazozihitaji. Asanteni sana.